Na ndio sapota aliyopata Musailimatul Kadhab, yule bwana aliyedai utume baada ya mtume. Na hakudai utume baada ya kufa mtume. Mtume yuko hai na yeye akadai utume tena, akamwandikia mtume barua akasema, min Musailima Rasulillah, anamuadresi mtume hivyo, barua hii inatoka kwa Musailima mtume wa Mungu, ila Muhammadin Rasulillah, inakwenda kwa Muhammadi pia mtume mwenzangu wa Mungu, sote ni mitume. Amma ba'd fa innal arda qasamaha Allahu qismain, ama baada ya yote ardhi Mwenyezi Mungu ameigawa sehemu mbili, qismun li wa qismun lak, kuna sehemu yangu na mimi ndo mtume wao, na kuna sehemu yako na we ni mtume huko, wewe utume kwako huko na mimi mtume kwangu. Bwana mtume akaisoma barua akarudisha majibu. Yeye amemwadresi min Muhammadin min Musailima Rasulillah ila Muhammadin Rasulillah. Mtume akamwadresi min Muhammadin Rasulillah ila Musailimatil Kadhab. Barua hii inatoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu inakwenda kwa Musailima muongo. Amma ba'd, ama baada ya yote, fa innal arda lillah, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu kweli. Yurithuha, anamrithisha min ibadihi man yasha, waja wake anayemtaka, na aliyechaguliwa hapa Muhammad. Kwa hiyo wewe huna utume wowote, we muongo tu. Sasa silimu upate kusalimika mapema. Musailima hakusilimu, hakuacha, hakuendelea kuifuata kauli ya mtume, bali aliendelea na madai yake ya kudai utume. Hata kuna kipindi mtume aliwakuta watu wawili, Abu Huraira na mwenzake mmoja. Mtume akapita akawatizama sana watu wawili hawa, kisha akasema, mmoja wenu atakuwa katika moto wa Jahannam, jino lake litakuwa kubwa kuliko jabali. Jino hilo huko motoni, ili aadhibiwe vizuri na aonje ule ukali wa moto, utakuwa na maumbile ambayo sio ya kawaida. Ndio maana Qur'an inasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab, kila wakiiva ngozi zao tunawabadilishia ngozi nyingine ili wapate kuonja adhabu. Kwa hiyo anasema dirsuhu fi jahannam akbaru min aljibal, gego lake jino la mwisho litakuwa zaidi ya jabali kwa ukubwa. Yule sahaba alikuwa akitishika sana, Abu Huraira na wengine akina, sije nikawa mimi, maana mtume hakutaja hapa, sasa mmoja wenu, inawezekana mimi, inawezekana mwenzangu. Siku miongoni mwa siku, mmoja katika wale alitumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya da'wa kule aliko Musailima al-Kadhab. Musailima akapata barua ya kwamba mimi nimetumwa kwa mtume, kutoka kwa mtume kuja kwako, uache mambo yako ya kudai utume na niwaeleze watu kwamba wewe si mtume, si chochote. Musailima akatambua hilo, akamchukua yule mjumbe aliyetumwa na mtume, akamuingiza nyumbani kwake, akamwambia, najua umetumwa na Muhammad kuja kuniharibia, lakini mimi nakuahidi, tangaza kuwatangazia watu kwamba mimi ni mtume, na ukishatangaza hilo, ajaluka waziri, wewe utakuwa ndo waziri wangu, waziri mkuu, na ninachokipata mimi utakipata nawe, na dunia yote itakuelekea. Umekubali? Kasema basi sawa. Huyu mtu badala ya kutangaza alilotumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka mbele ya watu, sema natoka Madina, nimetumwa na Mtume, nimekuja kukuambieni kwamba huyu utume wake ni wa kweli, na atakayemwamini amemwamini mtume wa kweli, na yeye hana mushkili wowote katika suala zima la risala. Kwa hiyo akautilia nguvu utume wa bandia wa Musailima al-Kadhab, akawa ndo waziri mkuu wake. Huyu Ni katika wale Mtume aliwaona pale, mmoja akambashiria kwamba jino lake motoni ni kama nini? Jabali. Sasa huyu alikuwa akimpa Musailima baadhi ya vitu fulani fulani, kumuuliza Muhammad, kwani kitu gani kinamfanya anapata utume unakuwa strong? Sasa Muhammad anapata wahi, we hakuna wahi wowote. Kuna Qur'ani inashuka, nashukiwa na Jibril, kuna malaika wake anaitwa nani? Jibril, anamshushia wahi. Sasa na we tafuta Jibril wako. Katika kutafuta tafuta Jibril wake, akasema yeye ana malaika anakuja kumpa wahi, anaitwa Ar-Rahman badala ya Jibril. Ar-Rahmani amekuja, yani ndo anataka kusema Jibril amekuja. Kuna Qur'ani amenitushia kuwaambia watu, na kukaa kuna baadhi ya maneno anayasema sema gharib, kwa sababu alikuwa anasomewa baadhi ya aya za Qur'an. Zikisomwa baadhi ya aya za Qur'an na yeye anachukua mfano. Hata zipo baadhi ya sura zilizosajiliwa katika historia ambazo ni Qur'ani ya Musailima al-Kadhab aliyoitengeza. Qur'ani yake inasema, ya Dhafda bintu Dhafda'ina naqi au la tunaqina lalmaa taqdurina wala shariba tamna'ina. Ya Dhafda, ewe chura, frog yule anamhutubia nani? Chura chura. Ya Dhafda, ewe chura, bintu Dhafdaina, binti wa chura chura wengine. Naqi, toa sauti ile naknaka, ile kilio cha chura chura inaitwa naknaka. Sasa naqi au la tunaqina, lia au usilie, hiari yako. Lalmau takdurina, huwezi kuyachafua maji, wala shariba tamnaina, wala huwezi kumzuia mnywa maji. Zanabuki fil ma wa ra'suki fit tina, mkia wako uko ndani ya maji na kichwa chako kiko kwenye tope. Musailima al-Kadhab anasema kaja Rahmani kanipa Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo inaitwa Suratu Dhafda. Kama kule kuna Suratul Fil, na yeye akatunga naye yake sura yake akasema alfilu malfil. Kule Qur'ani ya Muhammad imesemaje? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na yeye ana sura yake inaitwa Suratul Fil. Alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilun wa dhanabun wabil. Yani ndovu ni nani ndovu? Na utamjuaje huyo ndovu? Ana pua refu na mkia mfupi. Inasema hiyo ndo Qur'ani amenishushia Mola wangu. Zikawa Qur'ani zake anazisema mbele ya watu ili watu wapate zaidi kujua utume wake kwamba ni wa kweli. Basi akauliza na miujiza, Muhammad ana miujiza, mbona wewe huna? Sema tu, hebu nieleze, yule waziri wake, nieleze baadhi ya miujiza ya Muhammad. Za Muhammad, kuna kipindi watu wamehitaji maji, kisima kimekauka, akaenda akafanya mambo yake, akaletewa maji kidogo tu kwenye chombo, akayamwaga katika kisima kile, kwa baraka maji yakaanza kuja kutoka katika kisima. Sasa na hapa mtaani tunasikia kisima kimekauka. Musailima al-Kadhab akaletewa habari kwamba tufanyie kama Muhammad anavyowafanyia watu wake huko. Si anajidai yeye na miujiza, na wewe tufanyie ya kwako. Kisima ketu kimekauka, kuna maji kidogo, baada ya siku mbili tatu kitakauka chote. Akaambia leteni chombo, ndani yake kuna maji. Akaletewa chombo kina maji, akenda akamwaga katika kisima kile. Matokeo yake hata yale kidogo yalikuwepo yakapotea yote, kakauka kabisa. Si yalikuwepo kidogo, basi yale yalikuwepo pia yakakauka kabisa, yakawa hayapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha kwamba hana miujiza, bali yeye nuksi kwa watu. Basi yale yalikuwepo kidogo pia yamepotea.
Ala kulli hal, Musailima al-Kadhab baadaye alikuja kupigwa na jeshi la Abu Bakr as-Siddiq baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lilikuwa kubwa. Ninachotaka kusema ni kwamba alikuwa na wafuasi wakimwamini, na walikuwa wanajua kwamba Musailima ni muongo, na walikuwa wakisema hasa kwamba nahnu na'rif anna Musailima al-Kadhab kadhibun fi maddaa ilay, tunajua kwamba Musailima ni muongo katika lile alilolidai. Wa na'rif, na tunajua anna Muhammadan sadiq, kwamba Muhammad ni mkweli, tunajua. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kadhibuna khairun min sadiqihim, muongo wetu ni bora kuliko mkweli wao. Umeona mambo haya? Muongo wetu ni bora kuliko mkweli wao. Kwa Mayahudi ndivyo walivyokuwa. Madha fi nafsika ya akhi, katika nafsi yako kuna nini ndugu yangu? Ushamjua kwamba ndiye. Nasema adawati ma baqitu, uadui tu, tampiga vita tu, hafai huyu kuwepo katika jamii yetu. Mtume saa sallam akaishi katika nchi ya Madina. Al-Husayn ibn Salam akatoka kwenda kumtafuta Bwana Mtume saa salam kama walivyotoka Mayahudi wengine. Wenzake wamemkataa, yeye akaenda akamwona pahala Mtume anaongea na Waislamu. Msikilize, anasema awwalu ma sami'tu min rasulillah, jambo la kwanza nilomsikia Mtume analisema nilipofika kuona uso wake na neno analolitamka, la kwanza nililolisikia, nilimsikia Mtume anasema ayuhannas. Angalia maneno yalivyopangika: enyi watu, afshu salam, enezeni amani, at'imu ta'am, lisheni chakula, sallu billaili wannasu niyam, jitahidini kusali usiku na watu wamelala, tadkhulu ljannata bisalam, mtaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa amani. Mambo manne: ayuha nnas, enyi watu, ufshu salam, enezeni salamu, itawanyeni salamu kila pahala, amani, amani, amani. Amani ni kitu muhimu sana ndugu zangu, na ndio maana sisi tunapeana salamu kila wakati, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yani maana yake tudumishe amani iwe juu yetu kila wakati. Mkimwona mtu anaichezea amani, huwa bado hajaingia katika nakabat za ukosefu wa amani pahala, mtu akashindwa hata kwenda chooni kwa sababu ya utepetevu na uzembe wa watu kuichezea amani katika nchi zao. Mi mwaka huu nilikuwa niende Burundi, lakini naona misiba ya watu kwa watu wengine ni faida. Mchimba kaburi kila siku anaposema oh, leo 100,000 zingeongezeka kidogo, kaburi tatu tu ingekuwa na 200,000. Hajui kumbe watu wanakufa huko, yeye anahesabu hela. Lakini ndugu zangu wa Burundi wako kwenye mitihani, tuombe Mwenyezi Mungu awavushe salama katika mitihani hiyo. Wanasema wakitoka wakisali salatul maghrib, watasali pamoja na Isha, watasali pamoja na tarawih, watasali kila kitu. Saa moja tena wako majumbani kwao, hawatoki tena. Wageni watakwendaje kama wenyeji wako katika hali hiyo? Kwa hiyo tuwaombee dua nchi yao ipate amani, na lazima watu wajifunze kutokamana na matukio yaliyopita. Mtu anatakiwa alan kile kilichopita, isije kwamba jambo kama hilo lilimkuta bado hakupata ibra, hakulan lesson yoyote, inakuwa matatizo. Kwa sisi kazi yetu ni kuwaombea amani wa Afrika wote pahala popote, na kuwahimiza kwamba amani ni kitu cha msingi sana. Viongozi, raia, watawala, watawaliwa, wanawake kwa wanaume, waombe kila wakati kupata amani. Kwa hiyo Mtume saa salam, jambo la kwanza alilolisikia Al-Husayn ibn Salam ilikuwa ni ayuha nnas ufshu salam tuimu taam, lisheni chakula. Hili jambo la kulisha ndo Uislamu wote uko hapa ndugu zangu. Uislamu unatizama sana suala la jamii. Na kule Tanzania bara nimeiona jumuiya, nimeelezwa tena, nimepewa hizi salamu hasa nije nikuleteeni ndugu zangu huku Unguja, nimepewa hasa na ni salamu zinadai. Jumuiya moja wameianzisha ndugu zenu Waislamu kule, kazi yake inaitwa Jumuiyati Akhlaqi Lislam, kitu kama hicho, au Jumuiyati Akhlaqi Lmuslim, yani jumuiya ya tabia za Kiislamu. Iko katika sehemu sehemu, wameniambia Kinondoni, na katika misikiti nilowahi kuwahi pale Masjid Taqwa Ilala Boma, iko sehemu sehemu nyingine imekuwa imeenea sasa. Wanasema malengo ya jumuiya hii ni kushughulikia Waislamu wenzao, haswa wale waliokuwa katika mahospitali, waliokuwa hawana wenye kuwashughulikia, waliokuwa hawana ndugu wala jamaa. Na kilichotoa mori au ari ya kufanya hili, unasema kuna siku waliletewa habari baadhi ya vijana wa Kiislamu kwamba yupo Muislamu mwenzao hospitali alirtadi akabadili dini kwa sababu ya shida alizokuwa nazo. Amelazwa hospitali muda mrefu, akawa hakuna ndugu wala jamaa wala hata Waislamu wenzake hawapiti kwenda kumjulia hali. Basi wakapita watu wa dini nyingine, na wao wana jitihada kubwa, wanapita katika sehemu kama hizo, wamepanga katika kila siku fulani wanapitia pitia watu asiyekuwa na mtu, wanamjali, wanampa msaada, wanamfanyia kila. Yule bwana aliokuwa Muislamu akaona hakuna njia nyingine, mimi ni kuingia tu katika dini hii. Akaondoka katika Uislamu, akartadi, akaingia katika dini nyingine. Kwa sababu Waislamu walipopata habari wakawa wanamlingania kama kutaka kumrudisha katika Uislamu, lakini kabla ya kufanikiwa kumlingania yule bwana akafariki akiwa murtad vile vile. Kwa hiyo hiki kiliamsha hisia kwamba kumbe kuna watu wako mahospitalini, ni Waislamu, hawana ndugu, hawana jamaa na wana matatizo, hakuna wa kuwatizama isipokuwa wale watakaopita pale. Basi atakayemsaidia ni kwake, kwa sababu man fadhalak sayyidak, wanasema anayekufadhili huwa ndo bwana wako, utamsikiliza, utamfuata anakokwenda. Kwa hii jumuiya imeanzishwa, kila siku wanatoka saa 12 wanakwenda mahospitalini, wanawatizama wagonjwa wote. Na hii jumuiya haisaidii Waislamu peke yao, wameniambia sio kwamba ni kwa ajili ya Waislamu peke yao, hata wasiokuwa Waislamu wanasaidiwa, hata wasiokuwa Waislamu wanasaidiwa na hawa vijana na jumuiya hii. Kule wanawaona wale ambao wamejichafua, wanawasafisha, wanavaa gloves, wanapika chakula, wanawapelekea. Hakuna pesa za dawa, wanachangisha, wanampelekea dawa. Amekuwa discharge, kuna habari yoyote labda, au amekufa Muislamu, hakuna mtu wa kushughulikia, watu wake hawapo, wanamchukua, wanapewa idhni, wanaomba, wanaenda kumkosha, wanaenda kumkafini, wanaenda kumzika. Wamegundua kwamba hospitalini kuna maiti nyingi sana za Kiislamu ambazo zinawekwa mpaka mwisho zinakwenda kuzikwa na city na manispaa, hazina watu. Sasa wao wamefika hadi sasa wanasema hivi, city au manispaa au hospitali, tupeni maiti wowote yule ambaye ni Muislamu amekufa, hana jamaa wa kumzika, sisi tutamshughulikia. Wakafika kuelezwa mtajuaje kama ni Muislamu au si Muislamu.
Wakachukua fatwa kwa mashekhe, mashekhe akawaambia, mtizameni Waislamu wana athari zao, angalieni katika miguu yake, kama alikuwa ni Muislamu anasali mtakuta ishara, au katika kipaji chake cha uso, au hata mkifika hata kumtizama katika circumcision mnaweza mkagundua huyu ni Muislamu au si Muislamu. Alhasil, sasa hivi maiti yoyote ambayo imepitisha muda ipo imewekwa tu, ina ishara zozote za Kiislamu, wataichukua wataenda kuizika. Ni salamu hizo amenipa. Wanafanya hivyo katika hospitali ya Amana, hospitali ya Muhimbili, hospitali nyingi, na wamekutana na mambo mengi na maswali mengi na wameyajibu na wanakwenda vizuri. Wanapika chakula siku ya sikukuu, wanawapelekea wagonjwa wote, hawachagui ni nani ni nani ni nani. Hili ni swala muhimu sana, kila siku watu tunaozungumza hapa, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Kwa hiyo hizi harakati ni zetu sisi Waislamu, harakati za kuwajali watu mayatima, wasiojiweza, wasiokuwa na watu, ni harakati zetu, lakini tumeziacha. Ndio maana Mtume anasema at'imu ta'am, lisheni chakula, sallu billaili wannasu niyam, salini usiku watu wamelala, tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani.